Kwa hiyo ndugu zangu, ninalolihimiza kwenu kwamba mimi na umri wangu huu, tulipopata uhuru hapa, kama nyie hamna habari, kilitokea wakati wa Mwalimu Nyerere, mashehe wakatiwa ndani hapa. Mbona sikuliona baraza la maaskofu sema kwamba toa mara moja mashehe? Pengine nyie wengine hamna habari, wengine hamna habari, umri wenu mdogo. Lakini hapa baada ya uhuru mashehe walikiona cha mtema kuni hapa, wale walioonekana hivi na hivi, lakini hatukuliona baraza la nani wala la nani kuiambia serikali ya Mwalimu Nyerere wakati ule kwamba toa, hamna. Watu wote tumefyata mkia mpaka wakatoka. Wengine wakapata uhamisho kutoka hapa kaa hapa, wengine kaa hapa kaa hapa. Kama hamna habari, mimi nimeona. Lakini la mwisho ni hawa mashehe wa Uamsho. Nani alisema hivyo? Wale si watu, lakini wamekuja kutoka kwa heshima. Na wengine mpaka sasa hivi vijana leo korofi korofi, mama anawaachia kila siku wanaachiwa, kwa sababu watu wengine walizuzuliwa tu, hawana wanachokijua. Unajua mtoto unamdanganya $1 au 2, alafu nani unamwambia pigana jihadi, sijui ni pigana nini, basi na yeye anazuzuka, anaingia katika huo mtego. Mama amewatizama asema hawa wala akili yao tu haifanyi kazi, njaa. Toa anawatoa. Kama hamna habari, mama anawatoa, lakini kwa lugha ya adabu. Lakini kwa lugha hii inayotumika jana hapa, hii lugha inayolenga lingine na ninaloliona mimi la kutuondeshea amani katika nchi yetu, ili tusienjoy na mambo yetu ambayo tunataka kuenjoy nayo. Nchi ya Tanzania, wewe imba mwimbo wote ule, vaa unavyotaka. Kuna watu hapa wanavaa nguo ovyo ovyo tu, lakini wala nani. Nasema unavyosema, muda kwa usivunje lugha yoyote wewe inayoabiri mapenzi yako katika jambo lako unajisemea, kwa sababu hata wale wanaosema ubaya ubwela, maana ubaya umerudi. Ubaya maana yake nini? Ubaya ni jafari hiyo. Lakini hakuna watu wanatangaza hapa ubaya ubwela, maana ubaya umerudi. Mbele udugu mara ni lugha ya Kizaramo, lugha ya watu hapa hiyo, na udugu umekwisha. Hiyo lugha nzuri hiyo, lakini watu wanaabiri lugha hiyo wala na hivi wako, nasikia wako Afrika Kusini huko. Mungu arudishe salama ya Rabbil Alamin. Ndio. Kwa hiyo haiwezekani tuwe na lugha zenye kushawishi uvunjikaji wa amani alafu tunyamaze. Mimi nakwambia ni mimi na nyie hapa hatuna pa kukimbilia. Hapa ndo kwetu Tanzania. Na hao wasemao hayo maneno hivyo ndio kwao hapa hapa Tanzania. Tutakuja kujuta. Mwingine ana maneno na kiwake, wewe kikiwaka ukizibi hicho. Hiyo na kiwake hiyo rahisi yake kusema tu, lakini kikiwaka kweli huwezi ukazima. Watu hamkuwepo tarehe 20 mwaka 1964 hapa hamkuwepo tarehe 20. Kiliwaka kidogo tu, yani kikundi cha jeshi kimeasi. Hapa hapa jambo linatokea Magomeni, sisi tuko hapa Kariakoo. Kujamba si ndo bure, wallahi kujamba unaogopa, maana kutoa upepo unaogopa. Upepo si unatoka kwa kimya kimya, upepo unaona nani, si unaweza ukaubana unatoka kimya kimya, huo pia unauzuia. Sikwambii kujamba kwa sauti tena. Ndivyo tulivyokuwa hivyo. Jamani nyinyi, jamani, amani msiichezee. Amani ni neema kubwa kabisa baada ya imani. Mungu ametujalia Waislamu wa Tanzania tuna imani, alafu tuna na amani. Neema mbili hizo tumejaliwa, kwa maana kwamba amani kwa ujumla, imani kila mmoja na yake tunazo. Anayeamini Ukristo yupo, anayeamini Uislamu yupo, anayeamini hivi hivi yupo, anayenyosha mkono tu yupo. Hiyo imani hiyo ni neema vile vile, na hakuna wa kukuguna. Hakuna wabunge walikuwepo hapa anaapa hivi tu. Marehemu mzee wangu Kingunge Ngombale Mwiru si alikuwa anaapa hivi tu, unaona, maana yeye hana dini hapo mwisho. Zamani alikuwa Mkatoliki, Lakini baada ya kufa wamemzika Kikatoliki. Amani hiyo. Sasa tusiichezee amani yetu, tusichezee utu wetu, kwa sababu amani ndio utu wetu. Lakini tuheshimiane, tuheshimiane. Tukimpa mtu madaraka kuwa rais wetu, tumuheshimu na yeye atatuheshimu. Tumuombee dua, atatuombea dua. Tumhakikishie utulivu na yeye atahakikisha tunaishi vizuri. Hayo ndio ya kufanya. Mmependa hamkupenda. Wengine bado wanaosema hivi Jongo kaugeuza msikiti kuwa ni mahala pa siasa. Wallahi ndio siachi, ndio hapa hapa. Wengine usemaga hivyo, Jongo bwana, msikiti wa Manyema kaugeuza siasa. Lo, mimi ninasema kwamba kuchangana siasa na dini ni haramu, lakini kushiriki siasa ni wajibu. Kuchanganya dini na siasa, vitu hivyo, manake unachanganya petroli na maji, alafu unataka gari iwake, haendi. Lakini kushiriki, wakati wa maji kunywa, wakati wa petroli tia kwenye tenki, inapita kwenye pipe zake, start itapiga, gari utakwenda, ndio utaratibu. Lakini uchanganye maji na petroli, alafu unataka gari iwake iende, subutu. Msichanganye dini na siasa, na wala msichukue siasa mkazileta msikitini. Mimi nimesema hapa, mtu akiwa na siasa yake avue kama anavyovua viatu wakati wa kuingia msikitini. Hapa tuje kuabudu. Na mimi ninapopigania amani na utulivu, manake ni ibada, ili watu wapate kuabudu, ili watu wapate kufanya biashara, ili watu wafanye, kuna watu nani, watu wacheze mpira. Watu wametoka wamekwenda Afrika Kusini, wamekwenda Unguja, wametoka wamekwenda Afrika Kusini. Unasikia bwana, wamefuata nini? Mpira. Hiyo kuna kwa sababu ya utulivu na amani tu. Kikiwaka kule Afrika Kusini, watatizamika mpira hapo, hiyo kesho kutwa Jumaa ngapi sijui, kule kutakuwa hakuna raha, na mimi hapa watanitoa nishai. Sasa ndio kwa sababu sisi mliobaki hapa sinatazama kwenye runinga, patatizamika kule. Kukivunjika amani kule Afrika Kusini, ikiwa hakuna amani, waliokwenda kurudi itakuwa tabu. Ndugu zetu wamekwenda sasa hivi, wala hatujali kama wamekwenda au hawakwenda, lakini kikiwaka tunaanza kufikiria ndugu yangu gani kenda nini, unaanza kupekua majina. Utakwenda katika vituo vya basi, utakwenda katika mashirika ya ndege, nani kaenda, nataka ujue ndugu yako yuko salama, yuko salama, kikiwaka. Kwa hiyo utulivu na amani jamani, ndio kila kitu. Tutafanya kila kitu tunachokitaka. Walevi watalewa, tutakulewa, lakini iwepo amani. Wataabadi watafanya ibada, lakini iwepo amani. Watu wa siasa watafanya siasa, amani. Wanaofanya biashara wataendelea na kufanya biashara ndani ya kivuli cha amani. Lugha ya wanadini wenzetu ni lugha ambayo inapelekea kutaka kuvunja amani na utulivu. Tunatoa nasaha hizi bure, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.